Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, karibu kwa wakati mwingine ambapo tunaendelea na masomo yetu katika mfululizo wa masomo ya kanisa la saa 11. Karibu tena kwa wakati mwingine, ninachokuomba uwe mtulivu kando ya kifaa chako tunapoendelea kujifunza masomo haya. Na sasa tumefika somo namba 15 lenye kichwa makini sana na ni somo makini sana ambalo ninakusihi tu uwe mtulivu mwanzo wa somo hili mpaka mwisho. Kichwa cha somo hili kinasema, je, uko tayari na kwa hiari kufa kwa ajili ya kile unachoamini juu ya uungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba uko tayari na kwa hiari, sio kulazimishwa, kufa kwa ajili ya kile unachoamini juu ya uungu. Hilo ndio somo letu la 15 ambalo tutaenda nalo mwanzo mpaka mwisho, tukaone nini kilichoandaliwa humo, na je, tuko tayari kwa hiari au tunalazimishwa. Lakini mwenyekiti wako ni mwinjilisti Kadebuye hapa, na nimeambatana na Dr. Paul hapa, atakuwa mnenaji katika somo hili. Nikukaribishe tu uwe mtulivu na mvumilivu katika somo hili. Lakini kabla ya kwenda mbali, nikukumbushe tu katika Mathayo sura ya 20 fungu la 6 na la 7, ambapo utaenda kuukuta mchakato huu wa saa 11 kama unavyoripotiwa kule. Lakini kuna kitu kinanisukuma kusema hapa katika Mathayo sura ya 10 fungu la 37 hadi fungu la 39. Na nimekiandaa kwa Kiingereza ili iwe faida pia kwa wale wanaotumia Kiingereza. Naamini masomo haya yanafika kote ulimwenguni na wengi wanaelewa lugha ya Kiingereza kuliko Kiswahili. Kwa hiyo nitalisoma ili tuone kitu kidogo hapa kabla kuingia katika somo letu. Anasema katika Matthew chapter 10, we read the following. He that loves father or mother more than me is not worthy of me. And he that loves son or daughter more than me is not worthy of me. In verse 38, we read the following. And he that takes not his cross and follows after me is not worthy of me. In the verse 39, we will read the following. He that findeth his life shall lose it, and he that loses his life for my sake shall find it. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu anatuambia wale watakao upoteza uhai wao kwa ajili yake wataupata au watauona, lakini wale wanaotaka kusevu maisha yao au kuyahifadhi ili wasiyapoteze kwa ajili yake, basi hao uhai huo wataupoteza. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia na kuitangazia dunia ni kwamba injili hii ni ya kufunga historia ya dunia. Ndicho kilio kikuu. That is loud cries. So we don't have time to waste here within this earthy planet. Kwa hiyo nawaambia wote popote mlipo, uwe ni mwesidialaala au ni mtu yoyote, ujumbe huu ni wa utengo, ni ujumbe wa kilio kikuu. Kama unataka ku save maisha yako usiyapoteze, Biblia inatuambia utayapoteza, lakini ukiamua kujitoa kuyapoteza kwa ajili ya Kristo utayapata maisha yako au utayaona. Kwa hiyo wale wote walio imara kupeleka injili karibuni, lakini wale wote waoga waoga, kaa pembeni, acha injili iende. Ni vema kufa, lakini upande wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Dr. Paul, tusipoteze muda zaidi, karibu. Tutaanza kwa ombi. Baada ya hapo tutaendelea na somo letu namba 15.
Tupige magoti tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa pendo lako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati wa jioni. Tunaomba mkono wako wenye nguvu ukaweze kutusimamia, utupe Roho wako Bwana Mara tatu, triple portions, vipimo vitatu, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya. Vinywa vyetu vikanyooke, tuitaje dhambi kwa jina lake, maana dunia hii ina kiu ya watu wanaosimama kwenye kweli. Watu wote ni waoga waoga, wanadhani kwamba watakaa katika dunia miaka 100. Tupe Roho wako tuifanye kazi kama ya mitume. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina. Naam, Dr. Paul karibu katika somo namba 15, lakini pia mtazamaji karibu.
Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Masomo yangu sijui kama kuna laini, mimi nataka kutoa facts tupu. Kama unaona kwamba moto unakuja kuchoma nyumba, wewe unakaa unajua harusi, hapana, dunia inaenda kuzama shimoni. Yaani mambo anasema you will be caught unprepared, utakutilizwa, utafumaniwa, maana mambo yameshaharibika.
Yes.
Ninapoambia mambo yameshaharibika, nashangaa watu, ushoga, ushoga, ushoga kitu gani? Huwezi kurudisha mshale wa saa nyuma, dunia inaenda kudumbukia shimoni. Hatufanyeje? Sana sana nasema tengeneza mambo ya nyumba yako.
Yako.
Somo langu ni namba 15 lenye kichwa kinachosema, je, uko tayari na kwa hiari kufa kwa ajili ya kile unachoamini juu ya uungu? Watu wana hofu na Sunday law. Ah, no, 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 no. Tunachoangalia ni sanamu ya mnyama. Chukizo la uharibifu liko mbele huko. Mjumbe wa Mungu anatuambia kwamba we have more to fear from within than from without.
Out. Yes.
Tuna haja ya kufia zaidi kutoka wapi?
Ndani.
Ndani kuliko kutoka nje. Mnyama mnyama bwana, acheni mtu wa Mungu akae huko. Yaani huyo hana shida. Wabaya wetu ni hawa tunaokula nao, tunaotembea nao, tunaolala nao, ndio watakuja kutuchinja. Yaani kwa maana yake ni kwamba bloodshed, mateso, hawa hawa Sabato wenzetu hawa wenye dini ya shilingi 2 ndio wa kwanza kututesa. Niliwaambia siku nyingine ya somo kwamba kabla Yesu hajaja, SDA lazima ugawanyike vipande hivi viwili, Katoliki vipande hivi viwili, Baptist vipande hivi.
Viwili. Viwili.
Hata hii inayojidai eti nahubiri kweli SDA lazima tugawanyike vipande viwili. Na mpaka sasa hivi lazima tutagawanyika tu. Wanaotaka ushuhuda yakinifu, wengine ujumbe wa shilingi 2, mahusiano, tuendelee kuendesha tugarigari na kula raha za dunia. Mimi hapa kwa muda huu ambao Mungu amenipa, yaani mimi nikisha hubiri leo na hubiri kwamba yaani leo ndio siku ya mwisho. Nikiona Mungu tena amenipa kesho napiga, sijui mpaka lini, lazima nipige hayo yote aliyonipa nitayasema.
Amina.
Kabla ya kuanza somo, naomba mwenyekiti wangu anisomee fungu la maandiko katika Ufunuo 13 mstari wa 15.
Fungu la maandiko anasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Ni Ufunuo 13:15.
Kuna mnyama, kuna sanamu ya mnyama au sura ya mnyama, Beast alafu na image to the beast.
Of beast. Yes.
Yaani kwamba mnyama katika world, old world, ulimwengu wa zamani, alikuwa katili, alikuwa takribani watakatifu milioni 100. Katika new world mnyama sio player, sanamu ya mnyama ndio player, ndio mchezaji. Kwa hiyo sanamu ya mnyama anaweza akaua hata mabilioni. Siko mnanielewa?
Yes.
Watu wengi wachungaji wanaambaamba sanamu ya mnyama, nitakuja kuileta hapa kama ilivyo, na ndio tunakabiliana nayo kabla ya Sunday law. Huyu sanamu ya mnyama ni hatari mno, na lazima mjue ni mfumo gani wa kidini ambao umefanya maridhiano na Roma, na ndio tunatakiwa kuogopa zaidi. Anasema hivi, swala la hatari sana ambalo litapata kuwapata Waadventista wa Sabato ni swala la uungu au kile unachokiamini juu ya Mungu na upatanisho.
Swala hili itaendelea kupanuka kama suala nyeti katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa nini? Kwa sababu ni la asili lisilokuwa na uhakika pamoja na meza ya Bwana na imani katika mkate wa na mvinyo kugeuka mwili na damu au transubstantiation kwa Wakatoliki, kwamba mkate mwembamba unaoliwa wakati wa huduma ya misa ni mwili halisi wa Yesu Kristo. Hili lina nini cha kufanya juu ya Utatu Mtakatifu na swala la Uungu? Kila kitu. Wote ambao hawaamini katika fundisho la Utatu Mtakatifu kama linavyofundishwa na Wakatoliki na mchakato mpya wa Adventista wa Sabato kulingana na Selected Messages Volume 1 kurasa 204 hadi 205, wamelaaniwa na Wakatoliki au anathema. Yaani kwa mfano hapa mimi wananiita eti nimelaaniwa kwa sababu siamini katika Utatu Mtakatifu. Kama tu watoto wadogo walivyokufa kwa kugarikishwa na maji mbele ya wazazi wao kwa kukataa kwamba mkate mwembamba unaoliwa katika misa ni mwili halisi wa Kristo, lakini badala yake ishara ya mwili wake uliovunjwa. Wale wanaojiita Waadventista wa Sabato siku moja itawalazimu kufa kwa ajili ya imani yao kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu ni la uongo. Yaani nawaambieni kwamba persecution, mateso yanakuja. Ndio maana huwa nasemaje, kama unaamini katika Utatu Mtakatifu, siende ukale na Ekaristi Takatifu. Hasa unatudanganyaje eti meza ya Bwana? Mimi ndio maana naambia Waadventista wa Sabato wa sasa hata meza ya Bwana hawajui. Kwa nini? Meza ya Bwana inaendana na hema takatifu.
Amina.
Ekaristi Takatifu inaendana na Utatu Mtakatifu.
Utatu Mtakatifu.
Na mnyama anasema kufika mwaka 2025 wanadamu wote duniani lazima wapokee nini? Ekaristi Takatifu. Hizo ndio ajenda zake. Yaani maana yake ni kwamba upende usipende, itabidi ule nini? Ufanye misa. Mshikamano baina ya fundisho la Utatu Mtakatifu na mkate na mvinyo kugeuka kuwa mwili na damu ya Kristo au transubstantiation. Kama Waadventista wengi sana wanavyojua, mkate na mvinyo kugeuka kuwa mwili na damu ya Kristo au transubstantiation ni fundisho la Kikatoliki kwamba mkate mwembamba unaoliwa wakati wa misa ni mwili halisi wa Kristo, zaidi ya ishara ya mwili huo. Kuna uwiano gani kuhusiana na imani hiyo na fundisho la kimakosa la Utatu Mtakatifu? Ni hii tu rafiki. Huduma ya hema takatifu hufundisha kwamba mwana-kondoo aliyetolewa katika kafara alitakiwa kuwa mkamilifu na bila mfupa uliovunjwa. Katika utimizo wa unabii huo, hakuna mfupa wa mwili wa Kristo uliovunjwa msalabani. Mwili wake haukuvunjwa kwa hali yoyote ile. Ulichomwa mkuki, lakini haukuvunjwa au kuachanishwa katika hali yoyote ile. Tunapovunja vunja ule mkate, wao nadhani kwamba ni mwili wa wapi? Mwili wa Kristo ule wa kule mbinguni ulivunjwa vunjwa vipande pande, tukapatiwa vipande ili kula na kulishiza. Na ndio maana nasema hatuli kipande kikubwa, ni kadogo kadogo, maana yake tunakula mwili wa nani?
Wa Kristo.
Mwili upi? Sio ule wa binadamu, ni ule wa kiungu.
Amina.
Unanielewa jamani? Kwa hiyo wewe unasema unaenda kwenye meza ya Bwana, unawaza ule mwili wa pale wa Kristo msalabani haukuvunjwa.
Amina.
Ni wa kimungu ndio uliovunjwa.
Amina.
Anasema hivi, katika utimizo wa unabii huo hakuna mfupa wa mwili wa Kristo uliovunjwa msalabani. Mwili wake haukuvunjwa kwa hali yoyote ile. Ulichomwa mkuki, lakini hakuvunjwa au kuachanishwa katika hali yoyote ile. Kuvunja mwili wa Kristo kusudi tuweze kuushiriki kati yetu kulitokea katika hema takatifu wapi?
Mbinguni.
Mbinguni, wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, ambapo Kristo alikufa na kuweka kando hali yake ya kwanza ya kuwa kama zawadi ya kutolewa au kuvunjwa na kumwagwa kwa wote, katika hali ya kuweza kuushiriki sisi sote katika sura ya Roho wake Mtakatifu kama wakala anayehuisha.
Amina.
Yaani tunapovunja vunja ule mkate, sio ule wa msalabani, wa msalabani haukuvunjwa, ila ule wa mbinguni ndio uliovunjwa. Mwili wangu ni huu na hapa. Maana yake ile meza ya Bwana, meza aliyofanya kwenye ile karamu ya mwisho, Kristo ndio alikuwa anaachana na nani? Na uungu wake milele, kutourudia tena.
Ellen White anasema kwamba Roho Mtakatifu ni uzima au damu, pumzi na roho ya Kristo, pumzi na roho ya Kristo. Musia au kwa Kiingereza tunasema testator wa agano la milele, agano ambalo lilitimiza kile kilichotakiwa kutimizwa na agano hilo liliagiza mauti ya Musia. Musia mwana alikuwa Mungu kamili, hasa wakati alipojadili agano la milele lililohusiana na jinsi ambavyo dhambi ingeshughulikiwa. Hii ina maana kwamba nafsi safi ya Mungu iitwayo mwana wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine ingelazimika kufa kwa kitu fulani milele, kutokana na kwamba Ellen White husema kuwa uungu haukufa au haufi, tunatakiwa kutafsiri mauti ya mwana katika njia fulani nyingine ambayo ni sawa tu na mauti. Eh? We have to interpret everything so that nothing contradicts. Tunatakiwa kutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kutengana. Kumbuka, mwana wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine alikufa mauti ya milele kwa uwepo wake kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine kama uungu safi. Alifanya hili wakati alipokabidhi roho wake kwa Baba yake. Asingekuwa ameutwaa tena uwepo wake mpaka tena alipoweka roho wake mtakatifu kwa Baba yake kabla tu ya kufa msalabani. Ni namna gani angekuwa amekabidhi roho yake mara mbili? Kwa sababu ilirudishwa kwake kipindi aliposhuka katika mfano wa hua wakati wa ubatizo na Yohana. Pia katika Matendo 10:33 tunaambiwa kwamba Mungu alimpaka mafuta Yesu wa Nazareti kwa Roho Mtakatifu, Holy Ghost, Survival of Christ, nafsi ya uwepo wake wa awali kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine na nguvu.
Amina.
Baada ya kuwa tena ameweka roho yake kwa Baba kabla tu ya kufa msalabani, asingeweza tena kurejea katika hali yake ya awali ya nafsi kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine au pre-incarnation being. Na ndiyo maana katika Yohana 10 mstari wa 17 anasema, nami nauweka chini uzima, nami nautwaa.
Wangu tena
Sio kuumiliki, anautwaa ili atupatie. Ndio maana anasema, Baba, damu yangu, damu yangu.
sisi.
Eh? Nani? Tura. Huyo mwovu bwana, hakuna. Mpatie tu angalau wiki mbili nione kama hataweza kutunza amri zangu. Nitamshughulikia. Lakini hawezi kuchukua huyo roho na kufanya nini? Kwa sababu katika mirathi administrator, msimamizi wa mirathi alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye anayetupatia nini?
Amina.
Fulani, yeye anataja tu fulani, damu yangu, damu yangu, anakuwa fulani John. Haya, kwa hiyo lazima tujue kafara ya mbinguni ina maana gani, kwa sababu hiyo ndio uzima na mauti, ndio siri ya ushindi. Anasema hivyo Kristo alikufa mauti ya milele kwa hali hiyo ya uwepo wa awali kama uungu safi. Hii ilikidhi matakwa ya agano la milele ikihitaji mauti ya Musia. Hii ndiyo ilijumuisha malipo ya mauti ya milele kwa mshahara wa dhambi. Early Writings ukurasa 218. Namna gani mwana alikufa mauti ya milele kwa ajili ya dhambi zetu? Mshahara wa dhambi ni
Mauti
mauti gani? Ya milele.
ya milele.
Yaani wengine hata mauti ya milele hawajui. Yaani mauti ya milele maana yake ni to cease to exist. Kukoma kuishi, sio hii ya kwamba eti yuko sio anacheza motoni. Achana na hayo mapokeo. Wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, mwana aliweka kando uzima wake safi wa uungu kama ulivyokuwa kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, na kuurithisha kwetu kama zawadi ya juu sana kwa mwanadamu. Zawadi hii ilimwezesha mwanadamu kushiriki asili ya kimungu kama Biblia inavyoeleza. Kuweka kando huku mavazi ya kifalme na fimbo ya utawala kulihusisha mauti fulani milele daima kwa ile hali ya mwana kuwa au uwepo milele. Baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, alichanganyika pamoja na ubinadamu milele, yani humanity divinity, yani ubinadamu na uungu vikachangamana pamoja.
Pamoja.
Ni sawasawa unachukua dhahabu na almasi, unafanya kitu kinaitwa amalgamation. Unaweza ukasaga kama unga na ukasaga kama unga, sijui ukaunganisha na mercury.
Yes.
Ndicho kilichotokea kwenye tumbo la Maria. Huo ni uzima mpya kabisa, yani familia mpya ya Mungu. Anasema kwamba baada ya kuzaliwa katika sura nyingine alichanganyika pamoja na ubinadamu milele. Hakuwa hatimaye Mungu safi tu, sio dhahabu safi tu, imechanganyika, tunaita God in the highest sense, Mungu katika upeo wa juu.
Na wale wanaokombolewa wanasema sons and daughters in the new sense, wana binti katika upeo mpya. Huo uzima haukuwepo. Alikuwa hatimaye Mungu kamili na mwanadamu kamili. Kristo angekuwa amerudi katika hali ya kuwa Mungu kamili wakati wowote kabla ya mauti msalabani. Wanawaambia watu hivi, hebu niambie, mwanadamu uliyemuumba, kama wewe ni mwana wa Mungu, shuka. Na anasema angetumia nguvu za kimungu, angesema nini? Mnafanya nini? Malaika chapa hawa. Anasema wote wangepukutika hapo na lishetani lingeshangilia, lakini akakubali kuvumilia mpaka mwisho, akasema mikononi mwako naiweka roho. Maana yake anaposema naiweka, maana yake it is no longer mine forever, ninakufa milele.
Yangu.
Na, yani anakufa milele ni yani huko mbinguni Baba Mungu mia kwa mia, lakini Kristo ni combined. Yule ambaye hana alama za misumari hayupo. Yuko wapi? Hata ukifika mbinguni ukauliza kwamba hivi yule asiye na alama za misumari yuko wapi? Malaika anasema umefika fikaje hapo? Maana hiyo ndio tiketi yako ya kufikisha mbinguni. Yaani uzima wake, damu yake, uhai wake ndio umekucreate, umekumba upya ili uwe mwana wa Mungu, ndio unakuwezesha kushinda dhambi. Alafu uulize eti nimefika Roho Mtakatifu, mwana wa Mungu yuko wapi? Hapana. Alikufa kwa ajili yetu, ule uhai alikufa kwao ili atuhuishe sisi.
Amina.
Ndio maana katika Luka 23:46 anasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho, it is no longer mine, wewe utampa unayempenda baada nikishafufuka.
Yangu.
Asema asingeweza baada ya hapo kurejea katika hali safi ya awali ya uungu tu. Hatimaye alikufa kwa hali hiyo safi ya kuwa, na hiyo ndio inaitwa nini? Mauti ya milele. Na ndio nasema utakapoifanya nafsi yako kwa dhabihu kwa nini? Yaani mnasoma Biblia, msome kwa miwani ya mbinguni, sio ya Vatikani. Hivyo basi alikufa mauti ya milele kwa ajili ya dhambi zetu. Ni nini uliokuwa mshahara wa dhambi? Mauti ya milele, na mwana alilipa bei hiyo. Je, alikufa mauti ya milele msalabani hata kutoka katika asili ya ubinadamu? Hapana kabisa. Alifufuka siku tatu baada ya kifo chake cha kibinadamu msalabani. Lakini kila ambacho wengi zaidi wa wale wanaodai kuwa Wakristo hawajui ni kwamba wakati Kristo alipokufa msalabani, alikufa milele kwa uzima wake wa awali, yani pre-incarnation life, akitoa uzima huo kwetu katika sura ya Roho wake Mtakatifu.
Amina.
Unanielewa hapo?
Amina.
Yani alikufa milele kwa huo, akautoa kwetu wote waliompokea, aliwapa uwezo kwa wana.
Wana.
Wewe unapokea hapo kwa kipande kadogo, na ndio maana ya meza ya Bwana kama wakala anayehuisha, degenerating agent.
Amina.
Hivyo Ellen White angeweza kusema yeye Kristo aliteseka mauti iliyokuwa yetu. Yaani mauti iliyokuwa yetu nini? Mauti ya milele, kusudi tupate kupokea uzima uliokuwa wake, yani past tense, wakati uliopita.
Wake.
Uzima uliokuwa wake ni nini? Ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Uzima ndio damu yake, alitupatia huo ili tuweze kufanya nini? Yaani wewe mdhambi ishi, mimi nimekufa kwa ajili yako.
Amina.
The Desire of Ages ukurasa wa 25, nenda kasome. Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia pia Yohana Injili sura ya 6 mstari wa 53 na 54. Tito sura ya 3 mstari wa 5 na 6. Wakati Kristo alipotoa Roho kama ilivyoelezwa hapo juu, alitoa Roho wake Mtakatifu milele kama zawadi kwetu, kisha kufa tena kurudi kulisi hiyo mali yako. Wewe umeacha nyumba 10, ukishaziacha watoto wako watarithi, watajimwambafai, watafurahia. Wewe yani tunakuwa nasema baba yetu. Sasa Kristo alikufa kwa uzima wake. Nitakuja kuambia nini? Mirathi ya mbinguni. Nani aliandika kwenye agano la milele? Nifuatilie daima, kwa sababu watakatifu 144,000 wanauhitaji ujumbe huu.
Amina.
Asema ilimrudia wakati wa ubatizo wake katika sura ya hua. Iliwekwa tena kwa baba yake kwa mara ya mwisho kabla tu Kristo hajafa msalabani. Baada ya hapo hakukuwepo kurejea katika uzima wake wa awali wa kuwa kama nafsi safi ya uungu. Yaani angesema mwanadamu angamie, shauri yake. Saa hiyo hiyo angeprocess akarudia kwenye hali yake ya nini? Ya uungu. Usiku huo huo, na usiku huo huo tayari kwa dunia haka kangeteketezwa. Musa, Elia na Henoki waliokuwa wameenda mbinguni wote wangefukuzwa.
Maana ukombozi ungekuwa haujafanya nini, haujakamilika. Lakini alikubali mpaka dakika ya mwisho aliposema naona kiu, wanampa sifongo. Yaani angekuwa amewatukana, mpango wa ukombozi ungekuwa umeharibika, lakini akavumilia. Aliposema imekwisha, mbingu zote zilishangilia. Ni sawa sana mnacheza timu ni sijui mbili, Manchester na sijui na Chelsea.
Amina.
Yaani dakika 90 zimekwisha, 120 penalty matuta, yaani tano za kwanza wote mnafunga, mnaanza kwenda moja moja, hatimaye ya nane timu moja inaokoteza kabao kamoja, mnaruka kama vichaa. Yaani pale msalabani watu wasema imekwisha, mbingu zote zilishangilia. Nadhani wanasema siku hiyo chai nzito sijui na chakula kizuri huko mbinguni, walishangilia, maana shetani ameshindwa milele. Mpango wa ukombozi umefanikiwa. Kristo ni kuhani katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Waibrania 7:24. Yaani sasa hivi the government of God became stable. Serikali ya Mungu sasa hivi ni stable, haiyumbishwi. Ni hii miaka tu ya vurumai, lakini hatimaye dhambi ndio imeshakomeshwa.
Amina. Amina.
Asema kuanzia hapo angekuwa Mungu kamili na mwanadamu kamili milele. Kwa nini? Ameshinda katika ubinadamu, ameokoa jahazi. Kipindi kile kwenye msalaba nakwambia, mimi huwa nasema hata huko mbinguni siku hiyo vinanda havikupigwa. Wote walikuwa wamekaukiana kwamba sasa hapa sijui namna gani. Anasema kwamba anasema mauti yapi yalikuwa yetu? Anasema ni huo mauti yetu yalikuwa ni yale ya nini? Ya kufa milele. Mauti ya milele, yani tunakoma kuishi. Lakini sasa hivi alipokufa kwa ajili yetu, basi uzima huo wake unakuwa wetu. Alitoa uzima wake wa milele kwa watu wake. Mnanielewa jamani?
Amina.
Sio damu ya Kalvari. Hapana. Uzima wake ni damu yake, ni Roho Mtakatifu. Aliitoa milele kwetu ili ikaweze kufanya nini? Kutuhuisha. Anasema kwamba wakati alipokabidhi roho yake kwa Baba na kuirithisha kama zawadi inayohuisha kwetu ili kusudi tuweze kuhuishwa katika sura ya Mungu, Kristo alikabidhi Roho wake Mtakatifu kwa Baba yake tena msalabani kabla tu ya kufa. Kwa wakati huo alikufa mauti ya milele kwa uwepo wake wa awali, yani ile pre-incarnation life isiyo na alama za misumari. Alikufa na Mungu ni roho. Haya, hicho ndicho kilikuwa kifo kilichokidhi agano la Musia baina ya Baba na Mwana, agano ambalo lilihitaji mauti ya milele ya Musia, sio siku tatu kaburini, na kisha yote yanarudia hali yake kama ilivyokuwa kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Eti alikuja, alipokuja akafa msalabani, akazikwa siku tatu, akafufuka. Ehe, nini kilipotea hapo? Hawawezi kuweza wana utatu. Mwili wa Kristo kwanza ulivunjwa au kuwekwa kando kutoka katika nafsi safi ya Mungu wakati alipozaliwa katika sura nyingine mbinguni. Hatimaye kwa hiari alijitolea kuweka chini uzima wake kwa makusudi mawili. Kwanza, kama zawadi inayohuisha kwetu, regenerating agent. Pili, kukidhi hitaji la mauti ya milele la agano la milele ambalo lilikuwa limepangwa kushughulikia dhambi. Huo ni mpango wa ukombozi ambayo mshahara wake ni mauti, naam, mauti ya milele.
Amina.
Kuvunjwa kwa mwili wake ilikuwa ni kujitenga kwake kutoka hali yake ya awali ya kuwa kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine ambayo ilikuwa ya milele, na hali kadhalika kushirikisha kwake asili hiyo ya uungu ya mwili na fikra pamoja na wote wanaoikubali. Ndio maana katika Wafilipi anasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya nani?
Ya Kristo Yesu.
Yaani sasa hivi haimo tena, ameshatupatia sisi.
Amina.
Kufanana kwingine kwa kina juu ya kuvunja mwili wa mwana. Kristo alikuwa kichwa cha mwili. Sehemu iliyobakia mwili ni watu wake, ndio hekalu au kanisa la Agano Jipya, sio lile la Solomoni. Hekalu au kanisa la Agano Jipya ni nini? Ni yeye ni kichwa, wengine ni mikono, sijui miguu, sijui vidole. Yeye ndiyo mrithi namba 1, namba 2 mpaka 144 biharusi wake. Halafu kundi ambalo hakuna ambaye angeweza kulihesabu. Hii ndiyo kanisa, huu ndio mwili mpya wa Kristo.
Mwili wa Kristo wa zamani ulikuwa ni mkubwa zaidi ambao ulikuwa hekalu la nani? La Mungu. Lakini mwili mpya unafanyizwa na watu. Yeye ni kichwa.
Amina.
Yeye mwenyewe ni namba 1, mrithi namba 1, inheritance, urithi. Yeye anarithi kama mwanadamu. Ndio maana anasema vyote viliwekwa chini. Kwa nini viliwekwa chini yake? Kwa sababu ameshinda dhambi katika ubinadamu.
Amina.
Sehemu iliyobakia ya mwili ni watu wake. Kristo harudishiwi kabisa mwili wake mpaka atakapompokea bi harusi wake wale watakatifu 144,000, na takriban hata miaka 4 5 sidhani kama itaisha. Maana Sunday leo ikisha tangazwa tu, injili hii ndio mnataka tuiungurumishe sawa sawa. Na yani nitaweka hapa chati, kuna miaka jumla 7. Iko jumla miaka basi tubabaishi, sijui ujumbe huu ni mkali, tunaupiga yani mpaka wafalme na marais watausikia.
7. Amina. Amina.
Ile miaka 3.5, sijui corona chanjo, tunachengana hivi hivi, lakini baada hakuna kununua wala kuuza. Nakwambia tunakimbilia porini. Na watakatifu wa Mungu wale wanaotunza amri vizuri, wanaoangalia unabii, yani day one amri ya Jumapili inapotolewa kwenye bunge la Marekani, itaita huo nabii hivi karibuni, tutaanza kuhesabu. Wengine walikuwa wanasema twende porini, tutoke mjini. Naambia unakimbilia wapi bana? Malaika hawajaagizwa kuwapelekea chakula huko, mtakufa njaa, subiri kwanza. Yaani natakiwa kuwa na hekima. Bi harusi ana nini? Ana masikio ya hua, anasikiza Roho wake Roho Mtakatifu anaongoza wapi. Utakuwa na hesabu taratibu kujua kwamba saa hii ikifika natakiwa kuuza mali zangu na magari yangu nihamie wapi? Huko vijijini. Haya, kisha na zimebaki siku ngapi? Naenda porini, maana wakikuona wakikukamata tu imekula kwako. Hivyo Kristo ni sehemu au kichwa cha mwili ambao ulivunjika mpaka atakapoupata mwili wake kamili katika sura ya sisi kama tunaofanyiza sehemu iliyobaki ya mwili. Yaani akishapata bi harusi 144,000 ambao wanaishi bila kutenda dhambi hapa duniani katika kipindi cha miaka 3.5, anasema kwamba hata hawatakuwa na hofu, yani mpaka ile mwaka wa 7 unapokamilika, anaposema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, utakuta kwamba wataendelea kuishi bila mwombezi na watendi dhambi. Kwa nini? Watu hawajui madhara ya dhambi, ndio maana wanajifurahisha katika dhambi.
Yes.
Yaani mimi naambia watu mnafurahia dhambi kwa sababu hamjui matokeo yake. Nasema nitaendelea kuhubiri, yumkini watapatikanapo wachache, ila acheni dhambi, acha utapeli. Kwa sababu gani? Mambo yameharibika. Anasema hiyo ni dhana nyingine, kwani mwili uliovunjika wa Kristo na hata wakati atakapopokea wale wanaofanyiza sehemu iliyobaki ya mwili mbali na yeye mwenyewe aliye kichwa, mwili wake hautakuwa bado ule ule mwili wa Mungu safi tu ambao alikuwa nao kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, kwa sababu hatutakuwa kama na hali ya Mungu kamili. Sisi wanadamu tumebadilishwa, lakini hatui miungu kamili. Sisi ni wanadamu tu, yani yeye ni kichwa nini? Unaona hapa? Unaniangalia hapa.
Amina.
Unaona mkono unaofanya hivi?
Amina.
Kwenye Agano la Milele nitakuja kueleza kwamba where does the command come from?
Yes, in the head.
Kwenye ubongo hapa, order inatoka hapa. Nasema frontal lobe, na ndio maana nasema unapokea chapa kwenye nini?
Kipaji cha uso.
Ehe, hapa ndipo odi inatoka. Unaona? Naweza kufanya kidole hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi. Odi inatoka hapa. Sasa Kristo yeye ni kichwa, odi inatoka hapo. Mguu wangu nenda kahubiri hapo fulani. Wanatii mapenzi yake, maana kusudi la Injili, mapenzi yako yatimizwe.
Yet.
Ufalme wa Mungu unaanza lini? Ufalme wa Mungu uko mioyoni mwenu.
Mwenu.
Ukishaanza kutii amri za Mungu tayari anakuambia huko usiende. Fanya kazi. Yaani itafikia hatua hata ratiba ya mahali pa kwenda na chakula anakuambia hicho usile. Hata kama amekutegea sumu, ukifika pale tu machari anakucheza, unaacha kwenye mataa. Ndio maana kuongozwa na nani? Na Roho wa Mungu. Ndio maana huwa anasema yaani uombe nitende dhambi. Kama sijatenda dhambi utaweka huko sijui utatafuta nini kila siku. Tena nakwambia, huwa naambia ulinzi wangu ni mkubwa kuliko hata wa rais wa Marekani. Kwa nini?
Amina.
Mimi ni mtoto wa mfalme mkuu, nimepewa kazi ya kuhubiri na kuonya dunia, na wala siogopi mtu yeyote.
Amina.
Anasema hivi msalabani isinge, anasema hivi Kuzaliwa katika sura nyingine ulikuwa muhimu tu kama mauti yake msalabani, kwa sababu bila kafara hiyo ya msalaba, mauti yake msalabani isingekuwa na maana yoyote. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyo kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Review and Herald, Mei 19, 1904, The Promise of the Spirit, safu ya tatu. Kama mwana asingekuwa amekufa mauti ya milele kwa uzima wake wa awali katika kukidhi makubaliano ya agano la Musia, kafara yake msalabani isingekuwa na maana, kwa sababu kafara haikuhusisha mfanano wowote wa mauti ya milele kadri ambavyo mauti ya Musia ilihusika. Kwa mfano, pale msalabani alikufa. Ehe. Sasa nini amekufa? Si amekaa kaburini siku tatu.
Yes.
Ehe. Wangapi wanakufa hapa kwa ajili ya mema? Si wengi. Alichotupa hapo ni nini? Hawa wanadamu wanaokufa wengine wanafia dini wanatupa nini? Baada ya kuomboleza na matanga tunaishia mitaani.
Yes.
Alichotupa sisi ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Mauti mengine lakini hapo alitupa nini? Roho Mtakatifu, uzima wake, ili kutuhuisha tuache dhambi za mazoea. Hiyo ndio nguvu, there is power in the blood. Kuna nguvu katika nini? Damu ya Yesu. Na hii ndio fundisho la Utatu Mtakatifu limewaficha watu. Mauti ya Musia. Paulo anasema hivi, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Waebrania 9:16 na 17. Mwana alikufa mauti ya milele katika hema takatifu mbinguni na msalabani. Pale kule mbinguni kilikuwa ni kifo cha usingizi tu. Baada pale aliposema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, angekuwa yani ndio maana malaika wakatumwa kuja kumpa nini? Nguvu. Vinginevyo alikuwa ubinadamu, yani kikombe kilikuwa kinatetemeka kwenye mikono yake, angeweza kusema wafie mbali, lakini alivumilia akakinywa mpaka mwisho. Alipokinywa mpaka mwisho, hayo ndio mauti ya milele. Pale msalabani alisema bye bye to my full divinity, uungu wangu safi tu bye, hawezi tena kuurejesha, imeshapitwa na wakati, adumu milele yote kama mwanadamu, yani combined divinity and na hiyo ndio inaitwa mauti ya milele.
Humanity.
Sasa unaposema siku tatu akafufuka, pale kwenye kiti cha enzi kuna ubinadamu uliotukuzwa. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, na ndio maana tunakuwa kwenye kiti cha enzi.
Amina. Amina.
Anasema kumbuka, ndiyo Kristo alikufa msalabani, lakini alikufa mauti ya milele ya mdhambi msalabani? Hapana. Ikiwa alifufuliwa katika siku tatu, lakini kujibadilisha ni kwamba alikufa mauti ya milele ya mdhambi wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, na msalabani wakati au nyakati mbili alipotoka Roho wake Mtakatifu kwa Baba yake kama zawadi kwetu. Wakati Kristo alipofanya hivyo, ilimaanisha mauti ya milele kwa kupitia kwake uwepo wa awali kama Mungu kamili tu, na ilimaanisha kwamba angekuwa daima kuanzia hapo mwanadamu kamili na hali kadhalika nini? Mungu kamili. Unaposema kamili, yani kwa njia ya Roho wake Mtakatifu ndio angeweza kuoperate. Hayo yalikuwa ni mauti ya milele kadri ambavyo hali yake ya awali ya kuwa inavyohusika. Hayo mauti ya milele yalikidhi mambo yaliyokuwa katika makubaliano ya Musa kuhusiana na agano la milele. Siku moja nitakuja niwasomee kwamba katika ile makubaliano agano la milele au agano jipya lilikuwa na package gani. Katika hiyo package iko kama package ziko kama 12 ambayo ni ya muhimu na Kristo aliyatimiza. Yaani ile mirathi huko mbinguni, unasema ile njua ati ndio nabii wetu wa mwisho. Kuna mengine zaidi yamekuja. General Conference ni wakaidi walikataa ujumbe huo. Swala hili litaendelea kuenea kama swala la mpepeto mkubwa sana lilivyo. Ujumbe huu utaleta mpepeto kwanza, hata ndani ya SDR wengine ni wagumu. Ujumbe huu utaleta mateso na nini. Mimi siku moja mwanafunzi mmoja aliniambia, "Wewe Dr. Tulla bwana, ujumbe huu ni wako lakini umewahi mno." Nilimwambia kama mbingu zimefanya makosa, hazina yake nikaifikia, mimi nitapanda kwenye mlima Kilimanjaro nipige debe, nadhani zitakuja kunisaidia. Na ndio maana sasa hivi miaka mingi imepita, lakini naupiga sasa hivi bila kubakiza.
Amina.
Anasema litaelezwa tofauti na zile zinazoitwa huduma za kujitegemea. Yaani Hao hizi Independent Ministry na kanisa la SDA, yani wanaeleza tofauti tofauti, hawataki kuhiti point, eh? Anasema kwa mfano kuna kama Our Film Foundation ndio ilikuwa huduma kubwa sana, Heartland Institute, Harry Meyer mfanyakazi katika Heartland Institute alikuwa anabishana kutetea fundisho la Utatu Mtakatifu kwenye mtandao wa kundi la mjadala katika SDA. Jihadhari sana na zile zinazoitwa huduma za kujitegemea ambazo zimepokea msingi huu wa pili kati ya misingi ya imani 28 ya kimakosa kama ulivyoingizwa katika misingi 28 ya kanisa la SDA mwaka 1931 na tena 1980 na zaidi. Yaani maana yake ni hivi, kuna wale wanaojiita SDA matengenezo. He, wako wengi na kwaya nzuri, mnyama mnyama, sijali, lakini uambie Utatu Mtakatifu ni upagani, yaani hiyo sabato atakuvurumisha. Hawezi kusikia kabisa, lakini shina la maasi yote, utapeli wote, uzinzi wote, Utatu Mtakatifu. Alonzo T. Jones anasema kwamba Utatu Mtakatifu ulileta nini? Bikira Maria kama mama wa Mungu, sijui sakramenti, Jumapili, mpako mtakatifu, mafundisho yote ya uongo au mapokeo yamejengwa juu ya, lakini hizi huduma zinasema tumejitenga na SDA maasi, lakini ndio zinatetea hili fundisho.
Tatu Mtakatifu.
Na mimi wanasema Babeli, Babeli maana yake ni kila kanisa, kila kundi ambalo linapokea au linakumbatia Utatu Mtakatifu. Huyo ndiyo mnyama. Mnamsingizia kwamba eti papa mnyama. Papa hapana. Hawa hawa tunaosali nao na kula nao. We have more to fear from within than from. Tuna haja ya kuhofia zaidi kutoka wapi?
Out.
Ndani kuliko kutoka hawa hawa, eh?
Nje.
Wanaosema kwamba usihubiri ujumbe huu ni hawa hawa wanaokula nao, wanasema na mimi ni mwana matengenezo. Hawa hawa. Anasema kwa kufanya hivyo mchakato mpya wa kanisa la SDA uliingiza fundisho kuu la makosa la kanisa Katoliki la Kirumi. Kwa nini basi viongozi wa sasa katika kanisa la SDA hawawezi kuona kweli hizi za milele? Hapa kuna sababu. Hema takatifu imetoweka, upatanisho umetoka pia. Ujumbe wa Mungu anasema kwamba katika taswira iliyopitishwa mbele yangu niliona kazi fulani ikiwa inafanywa na watendakazi wa misionari wa tiba au medical doctors. Ndugu zetu wanaohudumu walikuwa wanaangalia wakikaza macho kwa kile kilichokuwa kinafanywa, lakini walionekana kutofahamu. Hata sasa viongozi wala hawafahamu, ni vipofu, hawaoni. Msingi wa imani yetu ambao uliimarishwa kwa maombi mengi, kuchunguza kama huku kwa bidii maandiko, ulikuwa unabomolewa nguzo baada ya nguzo. Imani yetu haikutakiwa kuwa na kitu chochote ili kujenga juu yake. Hapo Adiluku kurasa 152. Ndio maana naambia meli, wanakuambia meli ni hii, meli yenyewe ina matobo mengi, mbao zote zimeoza, lakini macho wanayo hawaoni. Kama Wayahudi wa zamani watajikuta wameuawa katika Yerusalemu bila kujua, maana maandiko yanasema halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halita, na saa haiko mbali.
Jiwe. Bomosho.
Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12 anasema walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, hawawezi kubweka. Sana sana wananibwekea mimi kwa kusema nini? Ukweli. Huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Husema, njoni, nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi.
Kiasi.
Manabii wa Biblia, huyu ni mjumbe wa Mungu Ellen G. White. Manabii wa Biblia waliandika kwa ajili ya wakati wetu. Anasema kama sio kwamba hatuko katika fikra za Mungu, Mungu ni furaha yetu na wokovu wetu. Kila mmoja wa manabii wa zamani aliongea kidogo kwa wakati wao wenyewe kuliko kwetu, kiasi kwamba utabiri wao una nguvu kwetu.
Namna.
Ellen G. White alichokisema wakati ule hakina nguvu kama sasa. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani. Wakorintho wa kwanza 10:11. Si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yetu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia.
Petro wa kwanza 1:12, Selected Messages Volume 3 ukurasa 338. Hapa tunaona kwamba kanisa, huyu ni mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, hapa tunaona kwamba kanisa, yani patakatifu pa Bwana, palikuwa pa kwanza kuonja au kuhisi pigo la hasira ya Mungu. Wazee wa siku, Ezekiel sura ya 8, ile inaitwa General Conference Committee, wazee 25 wanasema wazee wa siku, wale ambao Mungu alikuwa amewapatia nuru kubwa na ambao walikuwa wamesimama kama wadhamini wa mambo matakatifu ya watu, walikuwa wamezitumia vibaya dhamana zao, dhamana ya neno la Mungu na dhamana ya zaka na sadaka, ndio kazi waliopewa kanisa la Mungu. Walikuwa wamechukua msimamo ambao hatutegemei miujiza na udhihirisho wa pekee wa nguvu za Mungu kama katika nyakati za zamani. Wakati umebadilika, unasikia? Wakati umebadilika. Unajua wa Ellen G. White, wakati umebadilika. Maneno haya yanawatia nguvu katika kutoamini kwao, na wanasema Bwana hatatenda jema wala hatatenda baya, ni mwenye rehema sana kupatiliza watu wake katika hukumu. Hivyo amani, amani ndiyo kilio kutoka kwa watu ambao hawatainua sauti yao kama tarumbeta kuwaonyesha watu wa Mungu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mbwa hawa wasiobweka ndio wanakuwa wa kwanza kuhisi kisasi cha Mungu aliyekosewa. Wanaume, wanawake na watoto wadogo wote kwa pamoja wanaangamia. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211. Nenda kasome ukurasa wote. Yaani manake halitasalia jiwe juu ya jiwe.
Jiwe.
Kwa nini Mungu aliulilia Yerusalemu baada ya Babeli? Kwa sababu ni wakaidi, wana kiburi, yani wameridhika na dini ya nini, ya mfano. Kwa nini hukumu inaanzia katika patakatifu? Kwa sababu ni waasi wakuu. Yaani maana yake ni kwamba hawa wanaojidai sisi ndio kanisa, sisi ndio wana wa Ibrahim, sisi ndio wana wa Ellen G. White, hawa ni waasi wakuu. Yaani they live in open sin. Wanaishi katika dhambi za wazi tu. Wakati mwingine wanasema wakati mwingine wa Katoliki hata wana nini? Wana nidhamu katika kuvaa, wanavaa nguo ndefu. Wao wamevaa vimini. Sisi ni kanisa la kweli, tunatunza sabato. Sabato gani wakati huko uchi bwana? Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema jifunze sura ya 9 ya Ezekieli. Maneno haya yatatimizwa kama yalivyo. Hata hivyo muda unapita na watu wamesinzia. Wanakataa kunyenyekeza nafsi zao na kuongoka. Sio muda mrefu zaidi Bwana ataendelea kuwavumilia watu ambao wana kweli kuu na muhimu zilizofunuliwa kwao, lakini wanaokataa kuzileta kweli hizi katika uzoefu wao wa maisha ya binafsi. Muda ni mfupi, Mungu anaita. Je, utasikia? Je, utapokea ujumbe wake? Je, utaongoka kabla hujachelewa? Karibuni tena karibu sana, kila shauri litakuwa limekatwa milele. Barua ya 106 ya mwaka 1999, kurasa wa 2, 3, 5 na 7. To the Churches in Oakland and Berkeley, September 26, 1999. Manuscript Releases, Volume 1, kurasa 260, Volume 1, kurasa 260. Sikiliza kwa makini. Mjumbe wa Mungu hapa analalamika, anasema utaratibu mpya wa mambo umekuja katika utumishi. Kuna tamaa ya kufanana makanisa mengine na uchaji na unyenyekevu karibu havijulikani kabisa. Wengine wanaendesha mikutano na uamsho na kwa njia hiyo huwaleta watu wengi kanisani, Harvest 90, Global Penetration, mikakati kila mwaka napanga, lakini wakati misisimuko inapokuwa imekwisha, wako wapi walioongoka? Hili ni kanisa la Mungu. Wanaingia 600, kesho hata 100 hawapo. Wameenda wapi? Mimi nidhani kwamba kuna badiliko, kumbe hakuna tofauti na kwenye baa yangu ya pombe. Anasema wako wapi walioongoka? Toba na kukiri dhambi havionekani. Mdhambi anashauriwa kumwamini tu Kristo na kumkubali bila kuangalia maisha yake yaliyopita ya dhambi na uasi. Moyo haujavunjika, hakuna kusononeka au kupondoka kwa nafsi. Wale wanaodhaniwa kuwa wameongoka bado hawajaanguka juu ya mwamba Kristo Yesu. Ndio hivyo, nimebatiza 1,500,000. Wanasema sana sana umeongeza nini? Mkate mzuri wa jamu na marupurupu na nyumba ya kuishi, lakini hamna kitu.
Piga injili yenyewe. Mimi nataka yani mimi sio kama nataka watu 500. 500 ni wengi mno. Pata kama committed people who fear nothing but sin. Ambao hawaogopi kitu chochote isipokuwa nini? Dhambi. Wasiozidi 20 20 wengi mno. Panya wengi hawachimbi shimo. Wanatakiwa wachache tu ambao they are committed. Ukiona kampuni yote inafanikiwa, kuna watu ambao wamebeba li kampuni, ambao wana uchungu na kazi. Hao watu wakishapiga injili watatu tu, dunia yote inatikisika. Hata Yesu anasema hapa kuna watu wangu. Lakini hey, usiwe na wasiwasi. Dhambi hiyo unajua Yesu ni mwenye upendo. Nani kwani hana dhambi au yani mnalea dhambi mission kama nini mchicha. Eti Yesu atakuja ngo? Ndio maana nasema mission hakuna mateso. Ikulu hakuna mateso. Ekumene, haleluya. Yesu ni mwema sana. Hiyo ni injili mfu, injili za shilingi 2. Anasema George Knight, former professor of Andrews University, uko sahihi kwenye makala yako katika jarida la Adventist Review katika kutathmini kwamba kama Ellen White na waasisi wangekuwa hai leo wasingejiunga na mchakato mpya wa Adventista kama ulivyosema. Walikuwa na bidii sana katika kujifunza neno. Walikuwa na karama ya unabii katikati yao. Walijua na kufundisha kwamba kosa la Utatu Mtakatifu ilikuwa ni kwenda kinyume na upatanisho na jinsi lilivyokwenda kinyume. Hivyo ni zaidi na unavyoona George Knight. Hivyo ni zaidi ya watumishi wenzako wote mnavyoona. Mnasikia jamani? Nimesikia kwenye mitandao watu wakisema, hey, kanisa limeasi Utatu Mtakatifu. Sasa can you describe it? Una madhara gani? Na ndio maana mimi nataka nikuletee, yani kwamba the last SDA landmark, matengenezo ya mwisho last SDA landmark ni Godhead, uungu. Tulikuwa na sanctuary miaka ya 80, sasa hivi ni uungu. Lazima tuweke Mungu wa kweli ni yupi na shetani ni yupi. Yani ningeweka katika mizani miwili, kushoto na kulia. Hapa kuna nini? Trinity doctrine, mwanzishi wake shetani. Hapa sanctuary doctrine, mwanzishi wake Yesu. Sasa ni nguvu mbili. Yaani shindano lililopo sasa hivi ni kati ya Yerusalemu na Babeli, Kristo na shetani, Utatu Mtakatifu na uungu. Ndiyo mashindano yaliyopo. You can never be in between. Huwezi kuwa katikati, lazima uchague upande mmoja, kambi ya shetani au kambi ya nani?
Ya Mungu.
Hawa wanaosema Utatu Mtakatifu wanaona hapana. Hawa tunaita popo we popo. Yaani popo, kulikuwepo na kawimbo ka Pathfinder kanasema popo we popo we kanahangaika kakienda kwa wanyama wanakafu. Yaani SDA wewe kwa popo haupo, kwa wanyama haupo. Maana unatoka kwenye giza giza, si ndio? Si ukubali Utatu Mtakatifu wa Mkatoliki kieleweke jamani, au kubali nini? Hema takatifu we nini? Mprotestanti na msabato kweli kweli. Napenda kuhitimisha, ulikotoka Utatu Mtakatifu ndiko ulikotoka ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na pia ndiko ilikotoka ibada ya Jumapili na mapokeo ya Babeli, ili watu wamwabudu shetani na Papa. Tokeni Babeli, enyi watu wangu. Ndugu yangu unayenisikiliza, kata shauri sasa hivi ukabatizwa katika jina la Yesu ili upate kipawa cha Roho Mtakatifu. Ngaje kuna kuionja joto ya jiwe, mateso. Yaani mimi wengine sasa, njoo, njoo uwe mwana wa Mungu, njoo upate na mateso, eh? Njoo upate na nini?
Na mateso.
Uchapwe na mijeredi, unyang'anywe na ajira yako, eh? Wewe unapenda dini za shilingi 2, yote tunaenda kitchen party. Hapa kitchen party ni ya kulala lock up, hiyo ndio injili. Amua sasa, acha kuabudu Mungu asiyejulikana wa Roma na ukamwabudu Mungu wa kweli wa milele na Kristo aliye mtuma ambaye nakuletea kama ilivyo. Ikiwa ulibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulitapeliwa, eh? Kama wewe ni SDA unasema si wewe ndio ukapokea na misa takatifu. Unatudanganya eti meza ya Bwana. Hakuna meza ya Bwana hapo. Meza ya Bwana unatakiwa ukatae Utatu Mtakatifu. Ekaristi takatifu, sakramenti, unatakiwa uendane na Utatu Mtakatifu. Maana yake ni kwamba ule ubatizo maana yake kwamba ulimzika nani? Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na ukavuka na nani? Na shetani. Ndio ukweli tupu. Kama huwezi kushinda hata dhambi ya kudanganya yani siku moja nimuuliza mtu mmoja, je, wewe waweza kumaliza siku nzima bila kutenda dhambi? Akaniangalia sasa, kweli inawezekana? Inawezekana. Ni kwa sababu ulipokea Roho, ukipokea yani kuna mtu mmoja aliniambia hivi, Yaani mimi nilipobatizwa kwa ubatizo nilienda Zambia, anasema kila mhubiri alipokuwa nakuja nabatizwa, lakini bado utapeli ni ule ule tu.
Amina.
Lakini nilipotoka Tanzania ulipohubiri nikasema huyu anahubiri namna gani? Nilipobatizwa sasa hivi naweza nikasema hapana.
Amina.
Akasema hii ndio dini ya kweli. There is power in the blood of, kuna nguvu katika nini?
Amina.
Damu ya Yesu.
Katika damu.
Damu ya Yesu ni Roho wake Mtakatifu, uzima wake ambao alitupatia sisi. Lazima upate hiyo kwa njia ya kufanya nini? Unabatizwa kwa jina la Yesu ili, yani mimi hapa nitakubatiza katika maji. Mimi nakubatiza kwa ubatizo wa nani? Kwa Yohana. Yuko, Roho Mtakatifu ni mali ya nani? Ya Kristo. Mimi nakuzamisha majini, lakini Kristo anafanya nini? Anakubatiza kwa Roho wake Mtakatifu.
Amina.
Tutakuja kueleza juu ya somo la ubatizo. Asema acha usanii, acha utapeli. Yani nadharia ya ubatizo uliyoipokea hapana. Yani hiyo dini ya uongo ni nadharia potofu. Lazima ushinde dhambi.
Amina.
Final generation theology, kizazi cha mwisho watakatifu 144,000 lazima wafikie hatua wanashinda nini? Dhambi. Usanii wanaachana nao kwa sababu gani? Kristo yuko ndani yao. Huwezi kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Nasikia? Huwezi kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu mpaka umebatizwa katika mauti ya Kristo peke yake ambaye alikufia.
Amina.
Baba hakufa, Roho Mtakatifu hakufa. Amka kutoka usingizini na uachane na mapokeo ya Babeli. Kanisa letu linafuata Biblia na roho ya nabii, mapokeo matupu. Ndio maana wimbo wangu mkuu nasema lesoni hizo na nini. Ndio maana wanasema yani hivyo vyura vya Misri ambavyo vinaandikwa na majezuiti pale General Conference, alafu ndio nasema eti umesoma lesoni yako siku za hapana, soma Biblia na roho ya nabii. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimony for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa hivi mashujaa ni wachache. Hata sasa hivi mashujaa ni, na anasema we'll have more to fear from within rather than from without.
Wachache. Out.
Tunatakiwa kuhofia zaidi kutoka ndani kuliko maadui wetu wakubwa, our hindrance, vikwazo vyetu vikubwa.
Nje.
Mzee wa kanisa naye kula naye, mchungaji naye sali naye na naye chumba kimoja, hawa hawa ndio wa mnyama. Kwa nini nasema wa mnyama? Wengine wana dini ya shilingi 2. Usubiri. Kuna siku moja walikuja wenye Rwanda, tunataka wewe bwana, eti ilibidi tufuturu saa 7. Kwa nini? Tulikuwa tumefunga, tunamwomba Mungu amwage mvua za nini? Za masika. Unajua ujumbe huu utafanya kuletea mateso wa kuona na sisi tunakuhitaji. Yaani nikasirika nikasema tufuturu, tunafuturu sasa hivi, acheni waniue. Kwani Mungu hayupo? Kama Mungu aliniambia nihubiri nitahubiri. Hata sasa hivi naambieni, ukisha sema usiseme ujumbe huu, nasema nitausema. Siku moja, ngoja niwaambie kitu.
Amina.
Kuna hadithi zile za miaka 74, 75, kalikuwepo ka kitabu kanaitwa nini? Kanaitwa Paukwa Pakawa DM Ndimbo. Anasema kwamba sungura pamoja na nani?
Nafisi.
Sungura pamoja na mbweha walienda kuiba nini? Karanga kwenye shamba la mkulima.
Okay.
Walipoiba zile karanga wakashiba. Eti mbweha akafanyaje? Mbweha akasemaje? Mimi kawaida yangu nikisha shiba lazima nibweke. Akaanza mbwe mbwe mbwe, tunda sema bweka pole pole, maana huyu mwenye shamba atakuja kutumaliza. Akatulia kidogo. Alipotulia kidogo akaanza ngwe ngwe ngwe. Nyamaza. Baadaye akatulia tena kidogo, mara ya tatu akaanza ngwe ngwe ngwe. Sasa sungura akasema hapa tumekufa. Sungura akaanza kukitoa taratibu kwamba huyu atafanya nini?
Ata.
Atauawa.
Yes.
Kweli mkulima yule mwenye shamba kaja ananyatia, alipokuja ananyatia akafika akakuta amekazana mbwe mbwe mbwe, akafika akafanya nini? Akamua. Sawa, alikufa. Mimi nawaambiaje? Mniache nibweke, nikifa shauri hata nibweke.
Amina.
Unanielewa? Yaani mimi nimesoma mavitabu ya Roho na Biblia, acha nibweke. Yaani hata nikifa, kwani mitume hawakufa?
Amina. Walikufa.
Ehe, wacha nibweke, nikimaliza Mungu atajua atanipeleka wapi. Kwa hiyo imefika saa ya kusema ukweli wote.
Amina.
Nasema bado tuna miaka mingi. Yaani mimi ukija na hizo hadithi, hata kama na ugali siku inakunyima. Hata kama ungekuwa unasema naomba nauli ya kwenda wapi? Hapo ukaniambia eti ujumbe watakuwa. Nasema wao ndio wampinga Kristo. Karibu hapa Kuna kitabu chenye kichwa Badiliko kupokea utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Ujumbe nao utoa ndio ujumbe wa mwisho wa rehema.
Amina. Amina.
Ukisubiri mwingine utasubiri mpaka unachangaa huku kwenye ziwa la moto. Yaani mimi naambia tokeni Babeli yenyi watu, njooni mbatizwe. Kule Morogoro walikuwa wametoka takriban 100.
Amina.
Mashetani yakaamka tena kutoka kwa watu kati. Ujumbe huu bado wakati wake wa kuhubiriwa. Sasa safari hii ngoja niupige sawa sawa, na naamini Mungu atasimamisha mashetani yote ya kuzimu. Sijui yatasimama tu, maana kila siku naomba mpaka atakaposema nimetoa ushuhuda. Hey, unaweza ukasema tukuzime. Yaani mimi nilikuwa namwambia mchungaji, ukinizima hapa napitia hapa. Yaani mimi lazima hiki kilichoko moyoni mwangu nifanye nini? Kwanza nikisha hubiri ujumbe huu nikautoa kama ulivyo. Siku hiyo nakula ugali nimefurahia, maana nasema Mungu usipolinda shauri yako nimemaliza sehemu. Kila mmoja na wajibu wake. Kazi yangu ni kuhubiri, Mungu ni kulinda. Ndio maana nasema ulinzi wangu mimi ni zaidi ya rais wa Marekani.
Amina.
Hata rais wa Tanzania hana ulinzi kama mimi. Unalindwa na mapolisi. Mimi mapolisi wakija na bunduki naangalia hapo, najua mbingu zipo tu. Si nimefanya wajibu wangu.
Amina. Amina.
Naambiwa sema wala usiogope. Ninasema.
Amina.
Haya, pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea. Mwenyekiti wangu, hebu nisomee hizo na wasomee hao wasikilizaji na watazamaji namba.
Naam, namba za kupiga kwa hitaji la vitabu na vijitabu na vipeperushi ni hizo hapo kama zinavyoonekana kwenye skrini yako ni 0758 438 735, lakini pia 0789 164 774, lakini pia kwa Tigo ni 0717 064 774.
Asante. Jamani, mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Niko kazini jamani, sio wote wanaweza kuhubiri injili kama hizi.
Amina. Amina.
Angalia Luka 10:7. Kama umeguswa na ujumbe huu, leta zaka ghalani. Ghala ni mahali unapofundisha ukweli bila kupindisha. Hao wengine wanajipigia pesa tu. Leta zaka wapi? Ghalani. Jina la account, hebu naomba nisomee jina la account. Weka hapo hata shilingi 20, hata 5, Tutaupload kipindi.
Naam.
Weka hata milioni, tunachapisha vitabu. Mimi hapa siko kwenye kula hela ya mtu. Yaani mimi niko tayari ni chapishe hivi vitabu, yani ujumbe huu wenyewe siku mbili tatu Mungu aanze kufanya nini? Kuleta mapigo na Sunday leo itoke. Ndio kazi niliyo nayo.
Amina. Amina.
Ndio maana hata wito sikwambii njoo eti nitakupa cheo cha mwenyekiti, sijui watu wanagombania vile, sijui utakuwa wewe president, utapata magari. Njoo ukatwe kichwa kama Petro, Njoo, yani njoo ulale njaa, ufungwe kwenye mkatale. Hiyo ndio yani hayo ndio mafuta ya nani? Ya Yesu. Ujumbe huu sio wote wanaweza na uhubiri nikijua kwamba kama nitakuwa mwaminifu Mungu ameniahidi kitu. Ila kama nitalegeza, ole wangu mimi nisipoihubiri Injili. Hebu nisomee hapo.
Naam, jina la akaunti ni SDRR na namba ya akaunti ni 01 50 72 43 74 700. Lakini pia kwa M-Pesa ni 0758 438 735 na kwa Airtel Money ni 0789 164 774 na Tigo Pesa ni 0717 064 774. Naam, ndugu mtazamaji, asante kwa uvumilivu wako kwa kuwa umekuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini naweza nikakuuliza kitu kimoja kwamba what is death? Watu wengi wamekuwa wakiogopa kifo sana, lakini Ninakwambia tu waziwazi, na Biblia iko wazi na mambo yote yako wazi. Wangapi tumeona wakifa? Ndugu mtazamaji, ni wengi sana. John Huss yuko wapi leo? Alikubali kuchomwa moto kwa ajili ya ushuhuda wake. Kwa hiyo kama na wewe utaogopa, ni shauri yako, lakini ninachotaka kukuambia jioni ya leo ni kwamba ni vema kufa upande wa Kristo na si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumejitoa kuhubiri na tutasema ukweli kama ulivyo. Wewe ukiogopa ni shauri yako, lakini utakufa tu. Dr. Paul, asante kwa kutuongoza katika somo hili. Ndugu mtazamaji, pia asante kwa kuwa nasi. Karibu katika kipindi kijacho katika somo namba 16. Dr. Paul, karibu tumalize kwa ombi pia.
Tupigeni magoti tuweze kuomba.
Amen.
Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako saa hii ya jioni. Leo ni siku ya 15 tunatoa ujumbe huu, na naamini ujumbe huu malaika watachora kwenye vibao vya watu na hata angani utasikika, ili wajue kwamba umechukua hatamu mikononi na saa ya mwisho imefika. Bwana, mwaga Roho Mtakatifu vipimo vitatu, 3 portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe huu. Bwana, amsha nguvu zote za mbinguni zikaweza kusimamia ujumbe huu. Bwana, nyamazisha nguvu zote za mashetani, viongozi wanyamazishe, ili wao wakiangalia tu ujumbe unahubiriwa wabaki wameduaa, lakini wamesikia. Saa itakapofika, achilia nguvu zote za nani, nguvu zinazoshikilia pepo, ili kusudi mwisho utimie. Ni saa imefika, na wale waliotayarishwa watatoka na kuhubiri kila sehemu, ili huo mwisho uje. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.